Manja TV.
Bonjour, salim mbote ba fans yote ya Manja TV. Niko mbele yenu Damas Lusungu aka Mokozi. Niko na msanii wenu wa Kabambi Big Rapper. Mlikuwa mnaongea sana Big Rapper, Big Rapper, Big Rapper. Leo tuko naye mbele yenu live bila chenga. Tuko naye Manja TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment mbele hatuyaanza vitu vyetu. Toujours toko serious toyoite. Aye chef.
Salama boss.
Da, naona masiku uko na wika sana. Unaweza niambia ni kamzizi gani kenye uko na unatumikisha
Ba ni kawaida tu, si unajua kila kitu ni kumtegemea Mungu.
kumtegemea Mungu?
Unajua kazi bila kutegemea Mungu ni bure. Unajua sisi wasanii tunaimba, mashabiki ndio wanatupa nguvu. Ndio maana tunafaka.
Anatupa nguvu. Basi patia kwanza ba fans yako kauli mbili au tatu juu baende kuyua vraiment huyu ni big rapper.
Ba kusema kawaida Mr. Big Rapper niko BRK kwa sasa. Bale nilianza dog B leo hii naitwa rapa. Kali wa vina vinani anabisha finzima kuna rapa kunitisha nasonga bila promo buja kuwakilisha jogoo wa shamba leo na wika mjini tena nakuja kwa kasi kama mwendo wa risasi watu wananiogopa tazani mi polisi ni kweli mimi natisha na sioni mbishi bro kama yupo basi ajitokeze aje kama mimi tupambane hadharani sio udomo kwenye bishi tubishane kwenye bale.
Ah, ah. Asante sana. Donc merci beaucoup, merci, merci ami.
Nashukuru sana kwa jina naitwa rapa.
Ah, vraiment nikifuata mistari yako ni ya kisasa. Sidhani kama kuko mwingine rapper mu territoire ya Fizi mwenye anaweza ingilia mwezi verse zenye huko uliziongea hapa. Ni verse, ni new song ama ni kitu kwanza ushakatoa depuis zamani?
Eba, ni wimbo ambao nishakatoa kitambo unaitwa Watakubali by Mr. Big Rapper.
Takubali. Okay, big rapper. Ulikuwa unapotea. Tulikuwa tunakuonaona tu beaucoup plus mwa mitandao, mara tuone uko ma réseaux sociaux, uko wapi, uko Burundi, uko wapi Tanzania, Kenya. Kulikuwa kitu gani kilikuwa kinasababisha zaidi sana ukuwa unatoka toka mainje ya nchi?
Basi unajua business ya mziki kwanza inahitaji msanii huo unajitoa.
Okay.
Sio nizaliwe Baraka nitumikie kazi yangu ya Baraka. Tunaenda tunapima matalent ya producer.
Okay.
Unajikuta unafaa Baraka, unaenda Kalemi, unaenda Bukavu, unaenda wapi, unaenda wapi juu wimbo nao uende unakaza, na uende unafuatilia ubora wa wenzako wasanii.
Okay.
Ndio kawaida.
Aye producteur, yani nani producer ama ba producteur benye tuko nabo mu territoire yetu ya Fizi, uliona abawezi kufanyia kazi za kabambe ama kazi za mzuri juu uende nje ya mugini yetu Baraka ama nje ya Kongo yetu juu uende ufanye vitu vya maana?
Sio kwamba kusema kudharau wa producer wa hapa. Wa producer wa hapa wanaweza na wanafanya kazi ya mzuri. Paske Mr. Big nilizaliwa Baraka na wakaniunda Baraka.
Okay.
Nikatoka Baraka, sio kusema eti mimi naenda Burundi wala naenda Kalemi ndio kusema mimi sitarudilia hapa.
Burundi
Hapa ni kwetu. Ndio maana na muziki ambao unaitwa Bora Nirudi Home.
bora urudi.
Maana nyumbani nyumbani, bila support ya nyumbani tutafanya kazi na tutapata kitu.
Okay, big rapper, unarudia muvile yetu ya Baraka. Ase moma uko déjà Baraka. Na nayua tunaenda funga mwaka. Na kupatia ofa ya chanson moya ya kufunga mwaka, ni producteur gani mwenye unaona ni wakabambi mwenye anaweza kufanyia ile chanson yako na qualité ya tofauti, mwenye uko unamsikia na unamkubali sana parmi ba producteur yetu wenye tuko nabo hapa mterritoire ya Fizi, surtout sana mu entité yetu ya Sebele, Baraka, Misisi?
Kusema producer ambaye anaweza nitumikia kazi ya mzuri paske mimi nakubali wote.
Okay.
Na siwezi bagua se producer fulani, producer fulani, producer fulani. Nyimbo nayo inategemea.
Okay.
Juu ba producer ni wengi na wanafanya kazi ya mzuri na zinatoa wasanii.
Okay.
Ila kusema sasa nitangaza se producteur fulani, producteur fulani haviwezekana.
Okay.
Paske kila mtu anajua nafasi zake. Ndio.
Unaweza pendelea kufanya sa vile chanson ya qualité gani? Ama piano, reggae, nini ama hip hop man ni weye. Yenye unaweza tuma hii kama ni piano mwenye anaipigaga sana na kwaga ni Logic. Kama ni piano basi ni Altesa on this one. Kama ni sijui nini basi ni Machine Key. Sijui nini ni wewe mwenyewe. Inategemea.
Kufuatana nao ma producteur wote, mimi kwanza nishatumika na Biko, nishatumika na Altese.
Okay. Okay.
Na nikisema ambao nifai wimbo wa hip hop ambao juu mimi ni mwana hip hop.
Okay.
Nikipenda nifai wimbo nitatafuta ule producer mwingine kwanza mpya wa hapa. Siwezi faa na nifai na Altese na nifai na Biko. Sababu wale wengine watakulia wapi kama sio nguvu za sio wasanii?
Hakuna. Asa.
Inabidi nitafute mwingine ambaye anaweza hip hop, nitauliza majamaa hapa, au jamaa fulani nani ndio anaweza hivi.
Okay.
Wakisema fulani ndio anaweza, alafu tunamtembelea Nafanya kazi.
Okay. Yaani hakuna kazi ya baproducteur betuko nabo hapa mwa siku mbili uko unazisikia juu sema ah, huyu anaanza jitahidi na huyu anakuwa anaweza zaidi sana.
Kwa sasa siyafuatilia kazi yoyote, ningali busy kidogo, si unajua ningali nafika. Ifo kwa nizoee kwa majira ya nyumbani alafu
Okay. Ya terrain. Okay, merci sana. Big Rap. Oh, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Manja TV Online. Niko na Big Rap. Big Rap. Unaweza tuambia Big Rap maana yake nini?
Epo nikikwambia big rapper, mimi ni mkali wa rap.
Okay.
Ndio maana kuna verse ambayo nilimba Fizi nzima kuna rap kunizidi. Nasonga bila promo buja kuiwakilisha, maana mimi ni mwana rap.
Okay. Okay, asante sana. Big Rap. Basi ningependelea unaweza kumshauria nini rapa mwenye aliwikaga tokea zamani kipindi African Swaga akafikia anaanza kujikamata ye mwenyewe DJ Raz juu masiku naona mupara yake kama vile anashuka. Unaweza mshauria nini?
Mimi kitu ambayo naweza shauria Razi kwamba ni best rapper, anafaa kazi ya mzuri ya rapper, lakini kitu kimoja ajielewi. Maana unajua msanii unaweza kuwa uko mwimbaji ambao unaimba vizuri na unasikilika na watu, lakini unashindwa kujikamata nafasi yako ya usanii. Jua anakuambiaga umaarufu unaponza, ukiutumikisha vibaya wewe peke unajaribisha brand.
Okay, nice.
Lakini ukishakuwa mwanamuziki ambao unajitegemea, hapa nafaa rap, lazima rap yako uitengeneze juu muziki ukikuwa maarufu tengeneza sasa umaarufu wako. Si akina Rudi wanafaa rap.
Ndio.
Wengine wanafaa rap. Sasa kwa nini yeye naye hawezi jikamata nafasi yake hapa Baraka, ajikamate rapa kama rapa?
Okay.
Maana ukienda na wapeti, upitia kivya tu tuimbe, msanii anaanza fuatilia. Anashindwa kujikamata nafasi yake, mimi niko star hivi, niko star hivi, nijikamata sana nafasi yangu. Hiyo ndio inasumbua star wa hapa.
Okay, asante sana. Razi, hiyo ni shauri kutoka kwa Big Rapper. Big Rapper ni kirapere kya kabambi, soka toto, soka young rapper ni kibig kibig. Okay, merci beaucoup Big Rapper. Situation ya Baraka Movie Mubaraka, je pense que tunayua uongozi yetu wa Baraka na Musai tuko mukusubiria election. Juu nilikuwa ni jana à partir ya ma 18h ndo nilienda ona posti ya Baraka Flavor ya kiongozi Zacha kusema isi proche atenda proclamer siku gani yenye kutakuwa election juu ya kuchagula kiongozi bora mwenye atenda ongoza Baraka Flavor. Ningependa sa vile Big Rap, unaona ni nani mwenye ataenda ongoza Baraka Flavor kuwa mzuri na tofauti jinsi kiongozi Zacha alikuwa anaongoza? Juu nishasikia malezondi baadhi ya ba artiste musicien ya hapa Baraka banakuwa banaongea sana, hakuna vitu venye alifanya mwaka, hakuna awadi miaka hivi na nini. Donc atapart aussi unaweza tuambia ni nani juu deja tulishakuwa na baadhi ya watu wenye tunaanza kuwaonaona ma réseaux sociaux, kuko Basmalto, kuko kiongozi wa Sound of Fizi, kuko ba mingi.
Sawa, hawauliza mubaya, ni swali ya mzuri. Mimi upande wangu kwanza siwezi yua se nani fulani fulani fulani. Si unajua kule kwao kwanza sisi Mwamsombo kwanza wanatubaguaga. Ndio kifupi. Maana ukishakuwa msanii hapa Mwamsombo, bakishayoa fulani msanii kama utoe kidogo kuwasaidia hawezi kupost na hawezi kufanya kazi.
Okay.
Maana award nyingi za hapa zinajulikana.
Ndio.
Hapa kiongozi ambaye alikuwa hapa ambaye alikuwa anafanya kazi kadiri ya kazi ambayo inawezekana alikuwa ni Pasha Rashidi.
Okay.
Na ndio naweza penda hata wa sasa akue kandida na mie umoya kwanza niko 100% kumchagua.
Nice Big Rap anasema yeye ampendi mtu mwingine. Pasia Rashidi, kandidatire yako tuione.
Na kati yake kabisa kulikuwa makonsere, kulikuwa maawadi, kila msanii alikuwa anajielewa sasa hivi niko fa game.
Yani
Lakini kwa sasa hakuna award.
okay. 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 Na hatua ya kwenda kufanya election kuchagula mwingine unaona sa vile ASK ari yetu ya hapa Baraka itabadilika, itasonga mbele kutokana na kiongozi mwatachaguliwa msai.
Sasa wale wote wenye ulisema, unajua kuko mtu ambaye anafaa mziki, anapenda atiliwe kiongozi juu atawale wengine, anashindwa kujua uongozi una vipengele vyake.
Okay.
Juu kuwa kiongozi fuatilia kwa sana, fuatilia vingine, fuatilia vingine.
Okay.
So unaona Uvira media inafuatilia mziki wa pale. Maana le messager wanafaa award kila mwisho wa mwaka, wanafaa award pale. Tukifuatilia wamanager wa pale wanasaidia wasanii.
Na nje pia wanasapoti wasanii. Sasa kwa nini na sisi hapa Baraka hatuwezi tafuta kiongozi ule ambaye yuko na mind ya mziki juu na sisi atufuatilie, atujengee nafasi.
Okay, merci. Bafansa yetu, hii ni Manja TV. Usiende pembeni, usiende huku. Usisahau kusubscribe, like, comment. Kipindi una subscribe hapo, kuna kalama kakengele ukapiga tu tang tang. Utaenda kufuatilia, utajua mambo mengi sana. Utaenda kujua vitu vya mingi viko vinahusiana na art yetu ya territoire ya Fizi na nje zaidi. Big Rap, ni barapu bangapi wenye wewe unakuwaga unaaminia se huyu nikifanya naye kazi, kazi itaenda sawa kukutosha wewe mu territoire yetu ya Fizi? Rapa wa kwanza ambaye nikifanya naye kazi kabisa inaenda sawa.
Hapa Fizi rap ambayo anajitahidi na rap ambayo anafanya kazi kwa sasa, kwa upande wangu nisiwe mnafiki, hapa ni Bifiziano.
Okay. Fiziano Original BBC Bendi Misisi.
Ule tipa anajitahidi kwa sasa, kuparmarese yangu ule tipa anajitahidi, nampa hiyo nafasi.
Tunampa maua yake Bifiziano, maua kutoka kwa Big Rap. Ama Juma jina natafanana, ndio maana unasema umpe maua yake.
Sio kusema hivyo
Ah, okay, merci. Nitapenda alafu hii masiku niko naona artiste wetu musicien mwenye alivuma alitrendi baadhi miaka ilipita hapa, Super Damas. Unaweza mshauria nini juu hii masiku hatumuoni tena mumziki, aisha kuwa musinema?
bana, unayoa mziki na sinema yote ni kazi moja, yote ni art.
Okay. Okay.
Na haikuwa sasa aliacha mziki, aliacha mazima, hapana.
Okay.
Anaingia msinema, akiona msinema ndio anapatia zaidi kuzidia mziki, anaenda msinema.
Okay.
Na kama akienda msinema akiona kwamba ni kupoteza muda, atarudia.
Anaenda msinema. Atarudia. Tusisaulike kipindi Jackson wa kizazi kipya alianza ingia mu muziki, makomantere ilikuwa mingi na mwe artiste ya muziki ndo mulianza kumuponda. Asha choka na kufanya maigizo, anaanza kuwa mpaka na muziki. Ilo tena kuchoka, ayu tena bi anaanza fanya. Ilikuwa ni mwe me.
Bro, pardon, nisiukate kauli. Unaona mi hapa mimi sikuwa na ile muda wa kuongelea mwenzangu msanii nimuongelee vibaya, hapana.
Okay.
Ukiona mwenzako anaelekea hivi, mupate macho, mpate nafasi kwanza atumike. Akishindwa sasa ndio tunakuwa na ile muda sasa ya kumshauria. Ila kwa sasa kwa media sina kitu ya kushauria msanii na siwezi mshauria hiyo kitu.
Okay, merci. Big Rap, unatutangazia nini?
Mimi kusema kwamba nina wimbo mpya ambao unaitwa Master by Mr. Big Rap. Najua nishaiwachia huko siku kama tatu hivi mtandaoni.
Okay. Master. Master, master, master.
Master tu Mr. Big Master. Maana mimi ndio mwalimu.
Ah, merci mingi sana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment channel ya Big Rapper. Aliachia nyimbo yake inaitwa Master. Yaani yeye ni mwalimu. Master wa kila hip hop na hip hop man hapa territory yetu yote ya Fizi. Kwa ni wewe tu. Mimi ambaye nipo mbele yako naitwa Da Masudi Sungu aka Mwokozi, na mtu ambaye yupo nyuma ya kamera naitwa Lemu Bembe Vidichi, bila kumsahau Manja Vidichi na wengine wote. Manja TV tunawasalimu na kuwapa sabuni ya bure. Asante sana.